Wa Burat Nicholas Lorot kuzuia kuingia bungeni na maafisa wa polisi. Lorot aliyekuwa na wafuasi wake amelaumu Gavana Abdi Guyo na Spika Hussein Roba kwa kumhujumu kisiasa baada ya kukosoa matumizi ya fedha za bunge hilo. Lorot amesema hakupewa barua rasmi ya kumsimamisha na kufukuzwa bila kufuata utaratibu kinidhamu. Wafuasi wake wametishia kulazimishwa mkutano wa bunge kufanyika Alhamisi ijayo ikiwa hataruhusiwa kuingia. Wajumbe wa jamii ya Turkana aidha wamesisitiza kumuunga mkono diwani huyo dhidi ya madai ya dhulma.
Wakati nimekuja nimepata Sergeant at Arms na askari wote wamejaa kwa gate. Walikuwa wanacheki kila gari ambayo ilikuwa inaingia hapo. Na walipoona gari yangu walisimamisha na wakaniambia umepewa communication na speaker nisiingie ndani ya assembly. Na nimeuliza ni kwa sababu gani nimekuwa suspended, hawana sababu. Wanasema hii ni political ground tu. Nimesema on serve na a written letter ya kunionyesha ile makosa nimefanya ndio niweze kukimbia kotini. Wanasema hakuna. Wanasema enda kotini, koti itasukuma hawa waandike, watoe sababu ya kunizuia mimi kuingia kwa assembly. Kwa hivyo hii ni kangaroo court, assembly. Hii ni kangaroo assembly, hii si assembly. Hii imekuwa ni nyumba ya mtu. Na cha ajabu ni kwamba mimi sijasafiwa na any letter ya kunionyesha kwamba nimeviolate any constitution law.
Sisi tumekasirika kama wakaji ya Burat kwa sababu ya kufungia mheshimiwa wetu Councillor Nicholas Lorot kufungia nje. Hii ni madharau, anatudharau sisi kama Waturkana. Kama ni mheshimiwa anatufanyia sisi kama Waturkana madharau, sisi tutapata haki yetu aje hiyo mwezi 6 akifungia kansula yetu nje? Sisi tumekataa kama wakaji ya Burat. Tunasema mheshimiwa, sisi ndio tulimchagua Mheshimiwa Kayole, na hata Mheshimiwa Lorot sisi ndio tulimchagua kama community ya Burat, na sisi tunataka ajaribu kuangalia hiyo maneno kwa sababu ni madharau anatufanyia sisi kama Waturkana ya Burat. Sisi tunasema aangalie hiyo maneno na si mzuri kufungia mheshimiwa.
Na mtazamaji, na kutoka kaunti ya Isiolo tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Kisumu.